Na Kisugu, shabiki na mwanachama klabu ya Simba, tupige na story. Tunafahamu kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo, ingawa sio mchezo wao, pia haiwahusu wao kufanya promotion ya mchezo huo, kwa sababu hata kwenye mchezo wao wa kwanza Yanga hawakufanya promotion. Hata afisa habari alipozungumza Yanga wakajibu sio jambo lao na wala haiwahusu. Sasa hivi imekuwa kwao, lakini kwao itabidi waitane, wazungumze aidha mmoja mmoja kwa mafungu ili kwenda kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuwasapoti timu yao yenye kibarua kigumu dhidi ya mtani wao. Kisugu, tuko vizuri?
Niko vizuri, niko sawa sawa, pia niko njema. Na kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Tumekutana tena Jumatatu nyingine tukiwa na hali ya kimvua, lakini yote kwa yote ni mapenzi ya Allah. Kwa hiyo kikubwa lazima tumshukuru Mungu. Niko vizuri kwa sababu kutoka zangu maeneo ya Mbagala mpaka kufika katikati ya mji na kuendelea na pilika pilika hizi, lazima niko vizuri. Ningekosa kuwa vizuri, naamini kwamba hata maeneo nisingefika. Jambo jema ni jambo la kumshukuru Mungu.
Moja ya swali ambalo linaulizwa na watu wengi, shida Simba ni nini? Hili ni moja ya swali kubwa sana. Unaweza kutujibu shida kubwa ya Simba ni nini?
Simba haina shida. Shida kubwa ya Simba ni kwenye propaganda tu. Kwenye ligi ya NBC ukienda kwenye takwimu, katika mechi ambazo alicheza Simba 7 amepoteza mechi mbili, kama Dar es Salaam Africans amepoteza mechi mbili. Tofauti Simba amesuruhu 4, Yanga amesuruhu 1. Difference wataalamu wana shida ni point 6. Kwa hiyo Simba haina shida. Shida ilikuwepo baadhi ya vyombo vya habari na wachambuzi kutengeneza propaganda kuonekana kwamba Simba ina shida. Hivi sasa nazungumza na wewe, naamini kwamba kuna takriban mechi 10 kuisha kwa ligi ya NBC. Mtu ambaye aniongoza Simba tukishinda mechi inakuja, maana yake kwenye difference ataongoza kwa point ngapi? Point 6. Mbele kuna mechi 10. Simba amefanya vibaya kiasi kwamba kuzungumza haya mazungumzo yanayozungumzwa. Kwa hiyo Simba hamna shida. Shida tunaendesha mpira kisiasa na kipropaganda, ndio shida ilipo. Lakini Simba hakuna shida.
Kweli Simba mna shida au ndo mnafunika kombe mwanadamu apite?
Hakuna. Tunasema Simba hakuna shida. Nimesema kwenye takwimu katika ligi ya NBC mpaka hivi sasa Dar es Salaam Africans amepoteza mechi mbili, maana yake amefungwa na Azam Football Club, amefungwa na Ihefu. Simba amepoteza mechi mbili, maana yake amefungwa na Dar es Salaam Young Africans, amefungwa na Prison. Kweli sio kweli? Si ndio? Tukienda kwenye suruhu, Simba amesuruhu suruhu 4, Yanga amesuruhu suruhu 1. Maana yake kwamba Simba amepoteza point 14 kwenye msimamo wa ligi. Dar es Salaam Young Africans amepoteza point 8. 14 toa 8 zinabakia ngapi? 6. Mbele kuna mechi 10 bado ligi ya NBC inachezwa. Kweli sio kweli? Why unasema Simba kuna shida ipi? Shida Simba inatengenezwa na watu ambao wanahitaji kuiona Simba na nini? Ina shida. Lakini kwenye football Simba haiwezi kuwa na shida.
Kwenye namba sawa, tumekubaliana. Tukija kwenye performance, ndio tatizo kubwa linaanzia hapo. Fomu ya Simba haipo vile ambavyo wanasimba wengi wanaijua Simba yao.
Ni kweli performance haiko sawa. This is football. Kuna muda football inapanda, kuna muda performance inafanyaje? Inapungua. Juzi naamini mlikuwa mashahidi. Liverpool alifungwa zaidi ya mechi 4 mfululizo. Alifungwa na watoto wadogo ale goli 3-0 ndani ya Anfield, si ndio? This is football. Mpira. Kwa hiyo kuna muda timu inaweza ikapanda performance, kuna muda performance imefanyaje? Ikashuka. Pale ambapo inapopanda mnafurahia performance imefanyaje? Imepanda. Inaposhuka lazima mtafute sababu kwa nini timu imefanyaje? Imeshuka. Sio umeelewa vizuri? Na kuna muda mwingine kama jinsi ambavyo nyinyi waandishi wa habari, kuna muda mnapata shida kazini. Kwa maana katika lugha ya kimjini mnasema kuna siku inakuwa nini? Siku mbaya kazini. Kama wewe unakubali mwandishi kuna siku mbaya kazini, kwa nini usikubali Mohamed Hussein Tshabalala pia naye kuna siku mbaya kazini inamtokea? Mnapofikiria kwamba nyinyi waandishi wa habari wanadamu kama mlivyokuwa mashabiki mnakutana na siku mbaya kazini, lakini pia mfikirie wachezaji wa Simba nao binadamu, iko siku wanakutana na siku mbaya kazini. Lakini siku mbaya kazini kwa wachezaji, mahojiano yanakuwa mengi, imekuwaje kuliko nyinyi washabiki pamoja na waandishi wa habari, siku mbaya kwa kazini mnasema Mungu kapanga. Ndio? This is football. Naamini kwamba nakubali kuna muda performance ya timu imeshuka. Ukweli kubwa wa Simba tutengeneza backup yetu kwamba kuna muda timu imefanyaje? Imedrop. This is football.
Usajili haujalipa
Unasema wewe, lakini mimi kwangu usajili nasema umelipa kwa sababu ndio usajili ambao tumekwenda kucheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, ambao muda mwingi na muda mrefu Simba ambayo nasema tusajili vizuri, lakini target yetu tulikuwa tunaishia wapi? Robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Hiyo mnaosema usajili mbovu ndio klabu pekee 24 yenye taji kwenye nchi. Waandishi hamtaki kuambia watu. Leo mwandishi wewe ukiulizwa swali timu gani ina taji kwenye nchi 24 utasema timu gani?
Simba, ngawa jamii
Ndio mnasimama katika watu Simba mbovu, mnatengeneza propaganda, watu wanakwenda mbio, wanasema ovyo, watu wanaambia mashabiki wa Simba msende mpirani. Tunakwenda Jumamosi mpirani, tena tunakwenda na slogan mpya inasema safisha jiji, ondoa mabango.
ya?
Slogan mpya, safisha mji ondoa nini? Siku nale mabango aliweka 5-1 yale ndio tunakwenda kuiondoa. Safisha mji ondoa mabango, Simba bingwa.
Simba imefeli, haijafikia malengo yake. Out shirikisho, FA, out klabu bingwa. Kwenye ligi bado vuta ni kuvuta.
Mipango si matumizi.
Kwa
Kuna jitihada na kuna kudra.
hiyo imefeli.
Sisema kwamba imeferi. Kuna jitihada na kuna kudra. Hakuna mwanadamu anayeweza kupanga kile ambacho kinaweza kuleta maendeleo mbele yake akasema kwamba nakwenda kufanyaje, nakwenda kuferi. Mipango inakuwa siku zote mtu kufaulu katika jambo lake ambalo lilikuwa mbele yake. Target ya Simba kuona namna ambavyo tunahitaji kwenda nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika. Na hii target ya kuanzia leo, toka mwaka wa kwanza tuingia robo finali. Baada ya kuona tuna uwezo wa kuingia robo finali, tukarudi mwaka wa pili kutengeneza mipango tunakwenda nusu finali. Mipango yetu ya kwenda sawa, tukagota nusu robo finali. Mpaka leo Simba mara ya 5 mfululizo anaishia robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Tunakaa tunawaza namna ambavyo tutatokaje hapa. Lakini kwenye football ya Afrika si ajabu. Twende tukaangalie namba za Mamelodi Sundowns. Leo anakwenda nusu finali, amesurvive kama sisi 5 here, miaka 5. Na ndio maana ukiweka game standard nzuri, robo finali unawekwa kwenye orodha. Simba wako kwenye orodha kwenye vilabu vitano katika shirikisho la mpira barani Afrika waliocheza robo finali mfululizo miaka 5. Simba Sports Simo tumefanya timu 5 tu. Kwa ni kweli tunakaa tuna focus namna ambavyo tunatokaje sasa robo kwenda nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Kwa maana msimu unaokuja, msimu huu mambo yameshafeli.
Klabu bingwa hatuna chetu na tumekubali, tumenyosha mikono na tumeamua kwamba kilichosababisha kwamba tusifanye vizuri, quality imekwenda kufanyaje?
Mmefeli.
Imeamua. Tajiri ameshasema anakaa na uongozi wa Simba, picha tayari mmeziona, anatengeneza mipango ya kuiona Simba mwakani, mipango yake anakwenda kufanyaje? Kutimia. Neno kuferi unalijua maana yake?
Hujafika malengo.
No, kuferi kwa hiyo kama kufika malengo, kuferi ni tafsiri gani? Ya Kiingereza, ya Kiswahili, ya neno gani?
Feli si Kiswahili, Kiingereza.
Kwa hiyo kikubwa niseme tu, mipango ya Simba ambayo target iliyowekwa haikufikiwa. Target kufika nusu finali kuchukua kombe la FA, lakini tumepata target moja ya kuchukua ngao ya jamii. Ligi bado ipo inaendelea. Kikubwa tu nichukue fursa hii kupitia nyinyi waandishi wa habari kuomba sana wana Simba, wana haki ya msingi ya kutoa maoni pindi endapo walipoona jambo lao likwenda sawa sawa, lakini niwaombe sana busara na hekima ziwaongoze juu ya maoni ambayo wanakwenda kuyatoa.
Sasa mbona busara na hekima hazijaenda kumuongoza Mayele kwa kile alichokizungumza na nyewe mkafurahi?
Unasema
Busara na hekima hazijaenda kumuongoza Mayele, kazungumza vitu nyewe mmefurahi.
ya Mayele watazungumza ndugu zake Mayele. Mimi naongea na wana Simba ambao wananisikiliza, ambao wanaonitizama.
Mayele ndugu zetu Wakongomani na maana.
Umeelewa vizuri? Mimi nachosema, busara na hekima wana Simba zituongoze pindi endapo tunapokwenda kutoa maoni juu ya timu yetu, kwa sababu kila mwana Simba dhamira yake ni kujenga ndani ya Simba. Leo unaposema mashabiki wa Simba wasende uwanjani, maana yake uitakii mema nini Simba. Moja ya shabiki kazi yake ni kwenda kuisupport timu yake pindi inapofanyaje, inapocheza. Na ndio maana nikasema busara na hekima ituongoze juu ya kutoa maoni katika hilo jambo. Sio, nielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Leo ukimkuta mwana Simba anawashinikiza wana Simba wasende mpirani, unategemea wana Simba wasipokwenda mpirani, wachezaji wa Simba watapataje support kutoka kwa wana Simba?
Watakuwa wakiwa
Na ndio maana nikasema busara na hekima ziwaongoze. Wana haki ya kutoa maoni, wana haki ya kutoa malalamiko, kwa sababu mimi Kisugu ninachojua
Yanga bingwa.
malipo ya shabiki ni furaha. Endapo shabiki anapokosa kupata furaha juu ya timu yake, ana haki ya msingi kutoa nyongo, wanasema watoto wa mjini. Lakini hii nyongo unaitoa kwa namna gani? Ndio maana nikasema busara na hekima ziwaongoze.
Hiyo. Sawa. Kwenye kikao bwana kilichofanyika juzi ama sijui leo, maki leo ndo tumeona picha. Jina la kwanza kudondoshwa kwenye meza ni Fiston Kalala Mayele. Za ndani wanasema kwamba uongozi wa Simba umeshapeleka ofa kuomba mkopo wa Fiston Kalala Mayele kwenye kuboresha. Maana yake nimeambiwa Jobe na Fred wanapatikana hata Mabatini Tandika.
Habari za Simba zinapatikana katika vyombo vya habari vya Simba. Mimi naamini kwamba jambo lolote la Simba litatoka kule katika vyombo vya habari vya Simba. Kwa hiyo tusubiri muda tu. Lakini waandishi, kwani tuko katika kipindi cha usajili? Mbona mnapambana kutaka kutoa mstari aliyakuwa tuna dabi tarehe 20?
Mbona mnataka kututoa katika engo ambayo sisi tunaamini tukenda kufanya vizuri tarehe 20, difference point 3, bado tunaweza kupambana na sisi kuwa mabingwa. Mnazungumzaje usajili? Kwa nini mnausajili Simba tu Mayele? Yanga hawataki kusajili.
Nyie timu yenu si mbovu zaidi.
Yanga wameiba mchezaji wa mtu wanamficha. Waandishi hilo hamtaki kulizungumza.
Mchezaji gani?
Mchezaji yuko Oysterbay katika nyumba namba 126. Mbona alimzungumzia?
Mchezaji gani?
Why Simba tu?
Mchezaji gani?
Brother, ngoja nikwambie, nakuheshimu sana, lakini ukweli uliopo katika Simba, bora tuzungumze mechi ya tarehe 20, wakati wa usajili bado. Utakapofika wakati wa usajili njoo niulize, nitakujibu.
Kwa hiyo sasa hivi.